Ukitaka kujua spidi ya kinyonga uchome mwitu, utajua kama ati hana mbio ama mbio anazo. Ni awamu ya pili ya kipindi cha Zilizala Viwanjani. Rafiki, uko wapi? Unatazama na nani? Ni kipindi cha michezo kwa ajili yako kukufurahisha, kukuburudisha na kukufahamisha. Na leo tupo na bingwa Sarah Achieng, akiwa yeye ndiye sasa hivi anashikilia super lightweight, mshindi wa Jumuiya ya Madola kwa Kiingereza Commonwealth. Alipigana juzi pigano la raundi ya 10 dhidi ya Anisha Bashir na akamtwanga. Majaji walitoa hukumu kama ilivyo, mmoja akisema alishinda kwa pointi 100 kwa 80, 98 kwa 92, alafu nyingine ni 100 kwa 90. Na katika raundi zile 10 alionekana Sarah akizipiga kweli. Mpaka sasa amepigana mapigano 15 na ameshinda 7 knockout. Ngumi zake ni mzito, ndio amebatizwa lile jina la Malkia wa Vita. Yaani ukimtazama hivi mrembo fulani, lakini akizipanga hivi utashangaa. Na sasa nataka tuzungumze moja mbili na Sarah, alafu tuenzetu katika klabu bingwa barani Ulaya ndio Wakenya wapate kutazama zile picha, sivyo? Sarah, katika lile pigano alionekana mpinzani wako kwamba kajishasha sana. Mimi huyu nitampiga knockout. Yeye alisema hivyo na aliingia pale, watu wengine walikuwa kama wameingiwa na wasiwasi. Da, Sarah atatoboa, akimwangalia yule ni mrefu na nini. Je, wewe baada ya raundi ya kwanza ya pili, kitu gani kilikuwa kinagonga kichwa chako?
Round ya kwanza alikuja na vishasha. Nikampatia time, but nilikuwa in the second round nilisema nitamtuliza kulingana na the skills zenye kocha alinifundisha, so nilikuwa namtuliza tu na punch na hiyo bishasha yake. Sikuwa nataka kumrashia ama kumwonyesha ya kwamba mimi ndio ule bingwa. Nilikuwa nataka ni mume kidogo kidogo. Unaonanga venye panya ni panya ama ni nini inakuma kidogo and then unatulia.
Nauma nakiulia.
So nilikuwa
Ndio kwa unakwenda unamdona pap pap alafu unatoka.
Yeah.
Alikuridhisha namna mbinu mlikuwa mmetumia katika lile pigano, alikuridhisha sana?
Ya, aliniridhisha kwa sababu kila kitu vile tulipanga hivyo ndio ilienda.
Ndio.
Juu nilikuwa nimemsoma Anisha, nikamwambia Sarah, Anisha ni mtu anategemea nguvu na haswa hiyo right yake na straight punch, na tukafanya mazoezi ya kucheza nje na kucheza ndani na vile kudeal na aggressive fighter. Sarah pia mwenyewe ni aggressive fighter, lakini this time tulibadilisha mbinu. Alikuwa na aggression na alikuwa anacheza out. Yeah, both inside and outside.
Na ndani strength ya Sarah huwa ni gani kama unavyoona?
Strength ya Sarah ni speed, nini, strength, and then akona ile movement ya kwamba rhythm, the rhythm anaweza ondokea punches virahisi.
Wakati alipokuwa anakuja katika kile ki angle kile cha mlikuwa red corner, blue corner, white, red, mlikuwa red.
Tulikuwa blue, tulikuwa red, white ni neutral.
Okay. Wakati alipokuwa anakuja pale, ulikuwa ukimwambia nini wakati zile round?
Ile kitu nilikuwa namwambia sana, nilikuwa namwambia atulie, arelax. Akitulia kila kitu ita flow, kwa sababu wakati mtu ana utulivu anapoteza hewa mingi, anachoka haraka, alafu pia moves zake zinakuwa slow na zinaonekana. So ni kawaida katika mchezo wowote ule kukuwe na hiyo, lakini kutulia, ule anatulia kwanza. Hata kwa football unapata anaweza funga ule mwingine kabla atulie.
Ndio.
So nilimwambia atulie na nikamwambia ampige Anisha body punches sana ili achoke na aggression yake itulie.
Tuliza pressure za afunguke. Sarah bwana. He. Sasa Sarah, hebu niambie kutoka hapo, umesema mmerudi katika mazoezi, si ndio? Mnaendelea na mazoezi yenu. Nini kinafuata?
Kenye inafaa kufuata ni more bigger fight, na the only way out ilikuwa ni hii fight ikuwe kwenye BoxRec, and then hiyo ndio itatupatia platform ya kupata bigger fights.
Una mpango wote wa kubadilisha kategori yako sasa, utoke kutoka pale kwa super lightweight ama
Kitambo nimechezea featherweight 57 kgs, nikachezea lightweight, 50, 61 kgs and right now niko kwa super lightweight.
kapanda?
So sitaki kupanda juu, sitaki kuteremuka, nataka tu nicheze tu hapa.
Oh. Utakuteremka. Hapa nchini Kenya kuna yeyote ule unaona mnaweza mkaelewana mkataba, posho ikawekwa vizuri mkazigonga?
Hapa Kenya, kulingana na weight yangu sioni. Sioni.
Sema haoni.
Belt zile amecheza akiwa featherweight, alichukua hii mkanda mara tatu ikifuatana, akaingia lightweight, ile ni national lightweight,
Ndio. Huu hapa wa taifa huu lightweight, eh? Unatazama shabiki, eh? Lightweight huu.
akacheza na Evelyn Odero akachukua hiyo.
Ubingwa wa taifa.
Ya hii ni ya Universal Boxing Organization Intercontinental Russia, akaenda hiyo Russia akashinda hii.
Na huu hapa?
Huyu hii sasa, hii ndio hii amechukua juzi ya siku ya mashujaa ya Commonwealth.
Ndio huu. Commonwealth.
Yeah, super lightweight.
Huu ni ushindi wa hadhi kubwa, super lightweight.
Sasa unaona ako na featherweight, ako na lightweight na sasa yeye ni bingwa wa super lightweight.
Aha. Aha.
Hizo ni viwango tatu tofauti za weight.
Viwango vitatu tofauti. Ndio. Niambie mazoezi yako. Unafanya mazoezi sasa hivi kila siku?
Yeah, huwa tuna train kuanzia Monday to Friday from 9:30 to 11, around 11 na coach wangu. And then on Saturday naenda in the road work, ile long road work.
Nakumbuka Christine Ongare, mmoja pia mashindano alikwenda kutuwakilisha Olimpiki, alisema yeye aliamua kuingia katika boxing kwa sababu kutokana na kule anakoishi mazingira, wakati mwingine kuna hao baadhi ya wanaume, yeye alikuwa anataka anacheza soka, alafu ndo akabainika kwamba ana kipaji.
Yeah.
Na wewe hebu tuambie ulipoanzia?
Mimi niliingia kwenye boxing, niliintroduciwa na my late cousin Gilbert Otieno. And then kuna nikakuja nikalegea juu nilifeel hii si kitu yangu.
Ndio.
Hii ni hard sana. So kuna siku nilikuwa napenda kwenda road work around Buruburu area. So wakati ninapokuwa narudi, kuna jamaa alikuja akanipiga kofi.
Ulipokuwa toka mazoezi yako kukimbia mwanamume.
Si kwa yeah, nikikimbia mwanamume, na sikujua kwa nini alinichapa. So wakati hiyo ndio nilikuja nikafikiria yenyewe ningekuwa nimetulia pale hivyo kwenye zoezi, ningeona venye punch na kama angalau ninge rock out ama ni sideway.
Kajikinga.
So hiyo ndio ilinipeleka niende nifanye zoezi alafu nikuje nichape mwanaume yote mwenye anataka ku take advantage of me.
Wewe, na sawa sawa, familia yako unapata support, nimekupatia support.
Yeah, familia yangu kitambo ilikuwa tricky kidogo, but right now with the outcome yenye wanaona wananisupport. Ingawaje pia mwenye bwana yangu ambaye ni James Onyango alikuwa mwanabondia, so kuna venye tunaelewana kwa sababu amekuwa kwa field na anaelewa what it takes to be in this field, ananisupport kabisa.
Unajua nini? Baadhi ya wasichana hapa hapa ndani ya studio walipoona zile picha zako unavyozirusha ngumi za hatari, wengine walisema, wanaume wengine walisema, sasa huyu kama ni mke wangu itakuwaje siku tumekosana. Hilo hali, kwa sababu wewe mume wako bado ni ndo bondia, sivyo? Unaona huwa hilo halifanyi kama baadhi ya wanaume wengine wanaogopa kumuoa na ndondi, kitu kama hicho.
I think imekuwa challenge wanawake wa ndondi wanaume kuwa wanawake wa ndondi kwa sababu wana feel ukiwa pale hivyo itakuwa ni vita vita all the time, maybe wakikosea, maybe punch inaweza land anytime, but for us na wale tumeona wako kwenye marriage, it's a different story kwa sababu boxing kwanza ina teach about discipline. Without your discipline hakuna mali unaweza enda, huwezi elewana na coach wako na hata maybe kusoma opponent wako.
Ni kweli.
So discipline is key hata pale hivyo kwa nyumba.
Huu mchezo umebadilisha maisha yako kwa njia gani?
Huu mchezo naweza sema imebadilisha maisha yangu in terms of ku accept life. Boxing ina teach more about life sana sana, ku absorb the challenges zenye zina come na how you react to the challenges.
Je, imekubadilisha kiuchumi na kimaisha? Kifedha namaanisha.
Kifedha nitasema hapana, kwa sababu kama Box Girls hawangekuwa na wangekuwa wananipatia monthly payment, mimi sahi kusema ukweli singekuwa kwa boxing kufunzwa.
Hapana bwana Sara, sasa mikanda yote umekwenda Russia kwa kupigana, kitita chako kikubwa ulipata baada ya kushinda pigano lako ni pesa ngapi? Kabla hii milioni 2, milioni 3.
Hata ifiki half a million.
Sasa tunafanya nini coach? Kama Tanzania wanaandaa pigano la ndani tu ya nchi, Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, alafu promoter nakuja wanaweka gari crown pamoja na fedha. Kwani hatuwezi kukaa tukaweka mikataba kama hii?
Tunaweza Bahaji, lakini shida ni vile nimekuambia, kama hatujaweka nyumba yetu house in order, hata wenye kusupport sponsors wataogopa.
Ah bwana.
For example, usikie wewe umepeana sponsorship, mtu alikuandikia proposal akasema nitalipa huyu bingwa milioni 1, usikie hajalipwa,
Ngoja Sara, usiniambie kwamba pigano hili la Jumuiya ya Madola pesa ulikuwa upewe sio chini ya milioni 1.
haifiki hata 2,000, 200,000, haifiki 2,000.
200,000 haifiki? Sasa tunazungumzia nini? Tunazungumzia Jumuiya ya Madola, Commonwealth. Wanariadha wetu wametoka Olimpiki wamerudi na fedha nzuri, wakienda wakipigana katika Diamond League hizo, wakikimbia wanarudi na mamilioni
Na ndio maana nilisema hata siku ile nilikuwa naambia watu wa media, isipokuwa ni Box Girl, hatungekuwa na huyu champ tunaongelelea hapa.
tu. Niwaambie kitu. Kwa nini tunapokwenda katika pigano linalokuja tusihusishe pia wanahabari, ya kwamba sisi kwa sababu ndio mabalozi wa hii wa michezo, tuje tu pale tuzungumze nao kwamba wanariadha wetu hadhi yao sio hiyo. Kama mapromota wanaweza kuja tukawaambia wekeni milioni 2, milioni 1.5 ndio tupate mabadiliko. Sasa Sara, nikuulize, je, wewe ungetamani mtoto wako, una mtoto na kama unayo, ungetamani aje kuwa bondia?
Siwezi tamani kwa sababu za zile challenges zenye tunaona. Siwezi taka apitie the same challenge.
Nafikiri umesikia shabiki wangu hapo, hili limenigusa bwana, manake sasa tunafanya yote haya mkono mtupu haulambwi. Mataji yako Sara kashapigana. Sasa mafanikio ni nini katika michezo?
Hakuna mafanikio.
Mafanikio ni nini? Kama mafanikio ni kufika katika upeo wako wa juu, bingwa wa madola, tukimaanisha ni mabara tofauti. Fedha hazikufika hata 200,000, na hizo 200,000 zenyewe pia kashapewa nusu. Na tumezungumza na bwana Franklin Mbezi hapa, promoter hashiki simu, na pia wadhamini wa kampuni ya 22 Bells, nikiwazungumza na Noah, nampigia Nelly Ox hajanishikia simu, tutawafuata. Lakini sasa coach, na wewe wanariadha wengine ambao mko nao sasa, anatoa wapi morali ya kupanda ulingoni na kupigana? Ni pale ni do or die.
Ndeza sema ni passion ako nayo, kwa sababu pande ya kiuchumi pande yake, ile mradi ambayo tuko nayo ya kusaidia wasichana through boxing ndio imeshikilia hawa. Hata huyo Christine Wangare unasema ametoka kwa Box Girls. Box Girls ndio imemtrainisha akachukuliwa national team, ameenda amewakilisha Olympics. Elizabeth Andiego product ya Box Girls. Lakini pale kwa Box Girl wafadhili wale vile wanatusaidia wa nje ndio inasaidia hata hawa wanafanya pale kazi, wanapata kitu kidogo ya kujihifadhi hata kule nyumbani. Kama sasa ile mshahara Sara anapata ndio inamwezesha kulipa nyumba, inamwezesha kusomesha mtoto na inamwezesha mambo yake. Lakini kama ni boxing, ati professional boxing, hapo tunadanganyana juu pesa zile wanalipa kwanza ni peanuts. Ile kazi tunaweka ndani ya gym na ile tuna invest in terms of hata pesa inashinda hata ile wanatulipa.
Alafu ndo tunakuja hapa tunasema anaitwa nani, Conjestina, hali yake ilivyo sasa litakuwa imechangiwa na hili hili tu, umekuwa maarufu, unapigana, unajitolea, lakini mwisho kipato hakionekani.
Inaweza kuwa imechangiwa na hili kwa sababu Conjestina, mimi nimecoach Conjestina pia. Na the same things nilikuwa nasikia zina happen, ilikuwa mambo tu ya kawaida hii. Conjestina nikiwa na yeye pia malilio ni hayo hayo.
Sasa Ongare, kumradhi Sara, hebu niambie sasa, manake mataji umepata, kama ni bidii yako imekufikisha mpaka hapa ulipo. Kwa hivyo tutasema kwamba wewe unapigana kwa ajili ya passion, manake kama ni fedha ungekuwa umesha waacha mchezo huu kitambo. Unawazungumziaje wa Kenya na mabondia wengine wasikate tamaa katika jambo hili, kwa sababu hili la upande mwingine tutaliangazia. Pambano likiitwa, wanahabari pia waweko pale na washikadau, ili tuangalie hadhi yake, sio tu ni kupigana alafu mwisho wa siku kila mtu anafurahia, bondia anarudi hivi hivi.
So mi kwa mabondia naweza wahimiza kwamba wasikubali watumike venye ofisi inatumia, kwa sababu tuko hapa hivi kwa muda mchache sana, hatutafanya boxing milele. Kuna time ya kukuwa active, kuna time utafeel maybe umeishaisha.
Una mpango wa kustaafu karibuni?
Nini?
Una mpango wa kustaafu karibuni?
Kama vitu zinaendelea hivi hivi, why should I not?
Sasa unaona hiyo kauli. Coach, ngoja tusikize jamaa anasemaje. Pole sana kwake, alifanya kumuita rais wa Kenya ni hapo alikosea, alafu labda mshahara wake umekuwa mgumu kulipwa. Jamani, hata hao viongozi wa siasa pia nini anasema bwana, kuna uhusiano wote na Ruto ama ulimaanisha nini siku ile pale?
Nilitokea tu.
Hiyo siku ilikuwa just by the way, si kumaanisha, unajua ukiwa pale hivyo kwa ring ukitoka kuna kuchoka na maybe I don't know kwa nini ilitokea.
Hiyo katika ulimi uteleza. Lakini hata hivyo pia wamesikia jamaa wanasema angalie bora okay, tuache hayo. Pia viongozi wanatakiwa waangalie wanariadha kama hawa. Kolo kutoka Runda akisema bwana da, inasikitisha, lakini hata hivyo yeye ni shujaa wetu. Tony kutoka Meru, Sarah lazima apewe haki yake, alafu tunangojea ubashiri wa mechi za leo na jana. Haya, alafu ni Moses kutoka Getengerini Kondani. Jumbe nyingi sana. Na utaniwia radhi, naomba radhi kwa mashabiki wale wa soka leo hatukupata kuangalia matokeo, lakini mjadala huu ulikuwa ni mkubwa. Hatuwapati hawa mabondia kila siku mabingwa, ikabidi tumpatie tu muda wake yeye na kocha wake wazungumze kuhusiana na masaibu yao. Kama hatutaangazia matatizo walionaye, nani atawaangazia? Na nadhani labda ujumbe huu utakuwa umefika kwa promota, kwa shirikisho lile la ndondi pamoja na udhamini pamoja na Wizara ya Michezo kwamba haki yake Sarah lazima apate mwenyewe na wana ndondi wote, mabondia wote. Kauli yako ya mwisho coach, tumemaliza muda, neno moja tu.
Neno moja nitasema, mabondia wale pia wako hapa Kenya, tuko katika nchi tuko mashida mingi hapa Africa, Kenya ikiwa tuko ndani ya Africa. Na vile mambo inaendelea, msiweke tu akili zenyu kwa boxing peke yake. Kama mambo ni haya, jaribu muangalie mambo ingine ya kufanya. Otherwise vijana wengi wala kwa boxing watapotelea kwa depression, maisha yao itaharibika hivyo hivyo.
Wow. Sarah, salimia mashabiki tukienda zetu bwana. Nataka kupiga ishara kutoka nani mmoja wawili. Unamtaja nani ama uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa. Sarah hana raha sana kwa sababu unajua ikiwa kazi ni hiyo na mshahara ni huo, mimi siwezi jamani. Aliimba walioimba mambo kama hizo. Kwa hivyo wadau, nadhani tumesikia hili si haki na haikai vizuri katika picha yetu ya michezo. Tunakuja tunatangaza michezo huku wana michezo yetu wanapata shida. Naitwa Ahmed Bahajj, umekuwa ukitazama kipindi cha Zilizala Viwanjani nikiwa naye Sarah Achieng na kocha wake Anula. Safari bado itaendelea, tutahakikisha kwamba mambo yao yamesuluhishwa. Daima tutazidi kukuangazia. Watu nasema ni cheche. Sarah, utapiga mstari ama ulisahau? Umetazama Zilizala Viwanjani, na kama kawaida shabiki wangu popote pale ulipo, tunapiga mstari chini yake.